Na kama ulivyoona wadau wetu leo wapo hapa, Jeshi la Polisi, TAKUKURU, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Wizara ya Katiba na Sheria, TCRA. Nichukue fursa hii kwa kweli kuwashukuru sana wadau wetu kwa umoja na ushirika huu ambao una mchango mkubwa sana katika kupunguza uhalifu wa kimtandao. Lakini washukuru kwa kushiriki kikamilifu katika maandalizi ya mwongozo huu ambao Mheshimiwa mgeni rasmi atauzindua. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mwongozo huu umeandaliwa kwa ufadhili wa wizara yako. Kwa tunawashukuru sana. Waliotangulia kusema, Mheshimiwa mgeni rasmi, wameeleza kwa nini tunahitaji mwongozo huu kwa sasa. Tunajua maendeleo ya sayansi na teknolojia yalivyorahisisha maisha ya binadamu. Lakini pamoja na mafanikio hayo makubwa ya maendeleo haya ya sayansi na teknolojia, bado kuna changamoto za kiuhalifu. Changamoto hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, zina athari kwa wananchi mmoja mmoja na taasisi. Ninyi ni mashuhuda, matukio yale ya tuma kwa namba hii bado yapo, yanapungua lakini bado yapo. Lakini kuna wizi mkubwa pia unaendelea sasa. Taasisi za fedha zinaibiwa. Siku hizi wahalifu hawaendi na bunduki kwenda kupora mabenki, lakini mabenki yanaibiwa. Lakini sio mabenki tu, hata taasisi zingine, mpaka taasisi za umma zimekumbwa na wimbi hili la uhalifu wa kimtandao. Kwa hiyo tunalo jukumu sisi waendesha mashtaka na wapelelezi kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa salama na makosa haya ya kimtandao yanafikishwa mwisho. Katika mapambano haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo amesema waliotangulia kusema, kulikuwa kuna changamoto za hapa na pale. Hakukuwa na uniformity kwenye kushughulikia makosa haya, lakini kulikuwa kuna changamoto namna ya ukusanyaji wa ushahidi, namna ya utunzaji wa ushahidi huo.
Ndugu wageni waalikwa, katika kuendeleza jitihada za serikali katika mapambano dhidi ya makosa ya mtandao, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka iliona ni vema ikaandaa mwongozo wa kushughulikia kesi za mtandao kwa wapelelezi na waendesha mashtaka. Kama mnavyofahamu, utendekaji wa makosa ya kimtandao kama ilivyo kwa makosa mengine makubwa huhusisha mbinu za kisasa ambazo zinahitaji umakini mkubwa katika kupeleleza na kuendesha mahakamani. Asilimia kubwa ya makosa ya mtandao huhusisha mtandao wa uhalifu wanaotumia ujuzi na uwezo mkubwa walionao kufanya vitendo visivyoweza kugundulika kwa urahisi. Kutokana na hali hii, yatupasa kutumia nyenzo stahiki zitakazotuwezesha kupeleleza na kuendesha kesi hizi kwa ufanisi ili kupata matokeo bora ya kesi tunazozifungua mahakamani. Wageni waalikwa, kama ilivyodokezwa na mkurugenzi wa mashtaka, lengo la mwongozo huu ni kuwawezesha wapelelezi na waendesha mashtaka wanaoshughulikia kesi za kimtandao kote nchini kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi na kwa muundo ama kiwango kinachofanana. Matumizi sahihi ya mwongozo huu yatasaidia kwa kiasi kikubwa kudhibiti tatizo la ushughulikiaji usio sawa wa mashauri ya mtandao, hususani katika vipengele vya upelelezi, uandaaji wa hati za mashtaka, uendeshaji wa mashauri mahakamani pamoja na uandaaji wa hati nyingine zinazowasilishwa mahakamani. Hivyo naomba nitoe rai kwa wapelelezi na waendesha mashtaka kote nchini Kutumia ipasavyo muongozo huu unaozinduliwa leo ili kupata mafanikio chanya katika mashauri tutakayoyashughulikia. Naomba nihitimishe hotuba yangu kwa kuipongeza Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa kufanikisha maandalizi ya muongozo huu kwa wapelelezi na waendeshaji wa mashtaka watakaoshughulikia kesi za mtandao. Ni matumaini yangu kuwa muongozo huu utaleta mabadiliko makubwa katika utendaji wetu wa kazi na hatimaye kusaidia serikali kufikia malengo yake ya kitaifa katika kudhibiti vitendo vya makosa ya kimtandao vinavyoathiri jamii na uchumi wa nchi yetu kwa ujumla. Hongereni sana kwa maandalizi ya muongozo huu muhimu sana.